Wanamichezo wanaoshiriki katika michezo ya tawala za mikoa na serikali za mitaa SHIMISEMITA wameiomba serikali kutenga bajeti itakayoziwezesha halmashauri zote kushiriki katika michezo hiyo. Wanamichezo hao wametoa wito huo wakati wa ufunguzi wa michezo hiyo uliofanyika katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro.
Ningependa kuona kwamba mamlaka za halmashauri ya serikali wote viongozi wenye mamlaka watenge bajeti zao vizuri ili kuhakikisha viongozi wetu au wanamichezo wetu wanakuja kila mwaka katika mashindano haya, na ikiwezekana wahakikishe kwamba wanaocheza lazima wawe kweli wale waliolengwa, kwa maana michezo iko katika sekta mbalimbali. Kuna ligi kuu, kuna kila aina. Kwa hiyo kila mtu aangalie eneo gani anaweza kufanya michezo badala ya kufikiria kuja kufanya mamluki katika maeneo, inaharibu sura ya michezo. Na hiyo.
Wakurugenzi wa halmashauri basi wahakikishe kwamba wanashiriki wahudumu, wafagiaji, sio tu wanakuja tu labda maafisa, hapana, waje mpaka maafisa wa ngazi za chini kutoka halmashauri ili kuyaboresha mashindano yawe halisi ya watumishi wa halmashauri za wilaya Tanzania. Serikali za mitaa, kwa sababu sisi ndio local government, kwa hiyo huko sasa ndio kwenye michezo. Kwa hiyo tunaahidi mashindano haya yatakuwa ni mashindano bora kabisa Tanzania.
Mkuu wa wilaya Malinyi Mathayo Masere ndiye aliyefungua michezo hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro. Mpaka sasa jumla ya halmashauri zipatazo 44 tayari zimewasili mjini hapa kwa ajili ya michezo hiyo.
Nimeambiwa mpaka leo ni halmashauri 44 tu zimefika hapa. Niwaombe nyie mliofika na watakaofika, endeleeni na michezo, kwa sababu michezo ni afya, michezo ni urafiki, lakini michezo ni uchumi. Kwa hiyo changamoto zote muwe na matumaini atazibeba na ataziwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri na zitafanyiwa kazi. Kila jambo litakwenda vizuri, na sisi tunasema tutaendelea kushirikiana na nyie wanamichezo, lakini na viongozi wote, kwanza kwa kuwapa ushauri, lakini pia na kuendeleza hili shirikisho ambalo ni muhimu sana.
Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.